Mtu akija kuclaim plot yake after more than 20 years na nimejenga, itakuwaje? Sasa kama ako na documentation na aonyeshane proof na wewe hauna, sasa hakuna any other solution, itabidi ikuwe yake. That's why due diligence ni muhimu wakati unanunua plot yako. Ensure you have to spend like 1 or 2% ya bei yenye unanunua shamba kufanya due diligence. Na always I say, kama una pesa ya kufanya due diligence, wachana na plot, invest kwa vitu zingine. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi anauliza, amenunua hii plot, amejenga na sasa it's over 20 years, mwenyewe ndio sasa saizi anakuja kuclaim. So ujue one thing, hii kitu inaweza tokea in two situations. Kuna kitu inaitangwa adverse possession. Adverse possession ni mtu mwenye amepata an idle plot akasettle hapo na amekaa over 12 years na amekuwa akidevelop hiyo shamba, amekuwa either akiilima ama amejenga rentals na anatumia ile shamba. Inamaanisha ile shamba analeta economy value to the country, yet si yake. One thing, ili apate adverse possession lazima akuwe ameencroach, ameingia bila ruhusa ya mwenyewe, na again lazima akuwe amesettle na si kujificha, inaonekana vizuri anaishingi hapo. So kama ikimaliza 12 years, anafaa kuclaim ile right of equity ambao sasa atapewa adverse possession kwa sababu mwenyewe hajakuwa hapo for 12 years, na sasa 12 years imepita, what happens? Na lazima akuwe that ana making rulings za hiyo shamba against the interest ya mwenyewe. So vitu kama nini, kama huwa ana develop, kuna shimo anachimbuanga, kuna amejenga tu structures against the will ya mwenyewe, because will ya mwenyewe angetaka shamba yake tu ikae empty ili ipate value as the neighbors wanajenga. So that because ako against the will, hiyo ana qualify for adverse possession. Sasa kuna another case yenye shamba umekaa 20 years na una shamba nini, alafu ukikaa 20 years hiyo shamba inauzwa, mwenyewe anakuja, mtu anakuja na process documentation. Mmeishi pale kwa ground for 20 years, lakini kuna mtu mwenye amekuja the last 2 years aka process documentation, sasa ako na title deed. Sasa hapo ndipo utajua wenye Nairobi wanajenganga na share certificate ama allotment letter. Sasa hapo ndipo mtajua inakuanga ngumu. Ukipewa share certificate ama allotment letter, umepewa documentation za kuanza process ya registration. Na mtu nini ile kampuni yenye ilikuzia ile shamba inaweza jua bado uko na share certificate na hujai process, wa proceed wa process na wauzie mtu mwingine. Na sasa huo mtu mwingine yeye ni master wa land grabbing. Hata wai kuongelesha, utaitusuka tu umeserviwa na eviction order, umeambiwa uondoke. Ukiambiwa ondoke, unaambiwa provide your documentation, unaenda kuproduce share certificate. That's why utajua the importance ya shamba kuwa na legal possession. Legal possession tulisema vyenye wazee wanapatananga kwa kijiji, wanasema kashamba kangu, kashamba kangu. That ownership, that entitleship. Kama hii mic nasema mic yangu, sauti yangu, channel yangu ya TikTok. Sasa that is a legal possession. Na the only way you acquire it ni kupata title deed, certificate of lease ama leasehold certificate. Thank you wadau, civic education very important. Kama una swali yote, my number is in the TikTok profile bio and you can always reach me out after settling a consultation fee. Una settle consultation fee ili unanipigia, kwa sababu TikTok ni civic education, one on one is consultation. Thank you.